Mambo vipi mtoto mzuri unayetutazama sasa hivi kupitia Kinda ya TBC2. Aunty Nene niko hapa kama kawaida pamoja na Uncle
Uncle Zaki. Yes, karibu sana ndani ya TBC2 hapa tukiwa Ujanjani HQ Mikocheni, Dar es Salaam, na hiki ni kipindi chako pendwa cha Kinda. Kama kawaida, leo hatuna maneno mengi sana. Leo ni nini, Nene?
Leo tupo katika episode ya pili ya Green Apple.
Apple.
Kwa kweli tulipata vitu vingi sana kule, na ukizingatia tulivuka mkoa kwenda kufata hivyo ambavyo tumeenda kufata kwa ajili yenu watoto wazuri. Hivyo tunahakikisha mnapata kila kitu ili kuona watoto wenzenu ni nini wanachokifanya na wanajifunza kwa namna gani. Alafu utajiangalia na wewe utajitathmini, sisi kwetu tunajifunzaje?
Yeah.
Hapo utajua kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe na watoto wenzako.
Yes, so leo katika mafunzo, katika michezo, vyote hivyo tutavitoa huko huko katika shule ya Tofaha la Kijani Green Apple kutoka Morogoro, na shukrani za dhati kabisa ziende kwa Madam Mwajabu. Bwana aliweza kuhakikisha event imeenda vizuri sana, lakini pia aliweza kuhakikisha sisi tumeweza kufika kule ili tuweze kukupatia kitu kizuri, kitu kilicho bora kutoka kwenye mahafali au graduation ya pre-unit. Watoto hao waliweza ku graduate pale. So bila kupoteza wakati Nene, tunaenda wapi sasa hivi kwa kufungua kabisa?
Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye kipengele cha mafunzo, kipengele ambacho katika mafunzo haya tutaenda kuwabahatika kuwaona wahitimu waliotufanya sisi tukatoka hapa hadi kufika kule. Kwa hivyo twende tukatazame mafunzo.
What is solar system? Solar system is the arrangement of planets and other heavenly bodies evolving around the sun. All solar system is a collection of planets, moon, gas, dust, asteroid, meteoroid, and dwarf planets. Thank you. Where does solar system located? Solar system located in outer spiral arm of Milky Way galaxy. Milky Way galaxy is a huge collection of stars, dust, and gas. Thank you.
What are the components of solar system? The components of solar system are the sun, planets, moon, asteroid, meteoroid, Oort cloud, asteroid belt, and Kuiper belt. Thank you.
What is the sun? The sun is a huge star which gives out heat and light in the solar system. Thank you. What is the planet? The planet is the larger heavenly bodies revolving around the sun. Every planet travels on its own path called orbit. All planets orbit in a counterclockwise direction around the sun.
Categories of planets. Planets are categorized into two groups, which are terrestrial planets and Jovian planets. Terrestrial planets are Mercury, Venus, Earth, and Mars. The Jovian planets are Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. Thank you.
What are group of Jovian planets? Jovian planet divided into two groups, which are gas giant and ice giant. Gas giant planets are Jupiter and Saturn. Ice giant planets are Uranus and Neptune. Thank you.
Movement of planet. Celestial planet orbit faster than Jovian planet. Celestial planets are orbited by flat disk of rocky object called asteroid belt. Jovian planets are orbited by flat disk of rocky object called Kuiper belt. Thank you.
What is Mercury? Mercury is the first planet in the sun. Mercury is the smallest planet in the solar system and it passes in front of the sun. It has the shortest orbit in the solar system. Thank you.
What is Venus? Venus is the hottest planet and the second planet in the solar system because of the carbon dioxide atmosphere and extensive lava flows. Thank you. What is Earth? Earth is the third planet and it takes 365 days to complete one orbit. Earth has water system and it helps the environment to sustain life. Thank you. What is Mars? Mars is the fourth planet from the sun and it also called red planet. The reddish color on its surface, it is because of iron 3 oxide dust in the soil. Thank you. What is Jupiter? Jupiter is the fifth planet from the sun and the largest planet in the solar system. Jupiter is the one of the brightest objects in the night sky, and Jupiter has an internal heat source. Thank you.
What is Saturn? Saturn is the sixth planet from the sun and is the second largest planet in the solar system. Saturn adorned with a dazzling ice ring. Thank you.
What is Uranus? Uranus is the seventh planet from the sun. Uranus is the third largest planet from the solar system. Thank you. What is rotation of Uranus? Uranus rotate on its side mark axial tilt with retrograde rotation. Uranus produces powerful wind that is spread in all planets in the solar system. Thank you. What is Neptune? Neptune is the eighth planet in the solar system and the most distant planet in the solar system. Thank you.
Okay, naomba makofi mengi sana kwao. Makofi kwao wenye jambo lao.
Yes, umeweza kufurahi bila shaka. Sisi tumeweza kujifunza mengi, tumeweza kujikumbushia enzi zetu za shule tulizokuwa kipindi hicho tunasoma primary, lakini pia mpaka secondary, pengine hata advanced level na chuo wengine. Bila shaka umeweza kujifunza. Sasa kuna mambo ambayo umeweza kuelezea watoto hawa. Kuna solar system ambayo kwa Kiswahili ni nini, Nene?
Ndio mfumo wa jua.
Mfumo wa jua au tunaweza tukasema ule mzunguko wa zile sayari, mpangilio wa sayari ambazo zipo zinatengeneza zipo kwenye galaxy. So lakini pia wameweza kuelezea pia usafi wa mwili. So hiyo tunaiweka pembeni kidogo. Kuna chochote ambacho unataka kuelezea kuhusu solar system na Aunty Nene?
Solar system kwa kweli ni mfumo wa jua, mpangilio wa sayari zile zinavyozunguka jua. Mpaka jua linatufikia sisi. Sisi ni sayari ya tatu.
Yeah.
Yes, sisi ni sayari ya tatu na sayari yetu inaitwa Earth, ambayo kwa Kiswahili tunaita dunia.
Earth. Dunia, dunia.
Kwa ukiulizwa wewe hapo unaishi katika sayari gani, usije ukasema Pluto. Pluto kwanza nahisi imeshatolewa Pluto.
Vipi bwana? Nafikiri ya mwisho ilikuwa ya 9.
Ilikuwa ya mwisho kipindi tunasoma sisi enzi zetu, akasema hiyo bwana, hiyo mbona kama ni haipo kwenye mfumo.
Kama haipo kwenye mfumo.
Usije ukasema mimi inatokea Neptune, sijui wapi huko. No, hatutakuelewa kwa kweli.
Hatutakuelewa kwa kweli.
Wewe hapo unapatikana kwenye Earth.
Yes, na ndio sayari pekee ambayo inaweza kusapoti kiumbe hai hususan binadamu kuweza kuishi kwa sababu ina gesi ambayo ni oxygen ambayo ndio sisi tunaivuta ili tuweze kuishi. Lakini kuna ile sayari ambayo ina pete, na sayari ya Saturn, kuna sayari nyingi sana, Jupiter, kuna Neptune na nyingine nyingi.
Saturn.
Lakini pia mfumo wa hiyo solar system hauwi na hizo sayari tu, kuna vitu vingi sana, vimondo, kuna zile nini,
Ndio meteoroids, sijui asteroids.
ni vitu vingi sana vimeunda mfumo wa sayari.
Ndio, ni vitu vingi sana, na kama bado wewe haujajifunza, basi bila shaka unavyozidi kusoma kwenda ngazi ya juu, darasa hadi darasa, kidato hadi kidato, utakutana navyo hivyo. Kwa hiyo usishangae, jiandae tu kisaikolojia. Mwalimu wako ukifika darasani atashangaa, umejuaje haya mambo? Unamwambia, bwana mimi Aunty Nene na Uncle Zack waliwahi kusema na nikajifunza na ninakumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa sayari, na sayari ninayoishi mimi ni sayari ya dunia.
Yeah. Yes, na kwa kuongezea naweza nikakupa tip kidogo hata kwenye mtihani naweza kukusaidia kwa sababu mimi nimeshakutana na hili swali wakati nasoma toka darasa la 4 hivi mpaka namaliza form 4. Hili swali pengine nimeshajibu hata mara 20 kwamba sayari yetu ya dunia ni ya tatu. Kuna sayari ya mwanzoni pale kabisa ya kwanza yenyewe ipo karibu na jua, kwa hiyo inazunguka siku kama siku chache tu imemaliza mwaka wake. Sisi dunia tunazunguka kwa siku ngapi?
Siku ngapi?
Unaweza ukakutana nao, ni swali muhimu na huwa linatoka sana. So Nene, unaweza kumkumbusha sayari yetu ya dunia ili ikamilishe mwaka mmoja ambao ndo mzunguko wa kwanza inazunguka siku ngapi?
Ili sayari imalize ikamilishe mzunguko wake mmoja, tunapata sisi mwaka mmoja ni ndani ya siku 365 na nusu au 366.
Yes.
Inategemea kama huo mwaka ni mwaka mrefu au mwaka mfupi, tunaita leap year.
Yeah.
Lakini kama nilivyosema awali, tusiujaze sana ubongo wako mpaka ukashangaa, Aunty Nene ananiambia nini?
Yeah, nini? Vipi leo?
Mbona leo mambo kama siyaelewi? Lakini utakutana navyo hivi vitu na utatukumbuka mimi na Uncle Zack. Na bila shaka lazima ufaulu kwa sababu ulisikia hapa.
Yes. Yeah, na mara nyingi wanakutana nao kwenye somo la jiografia.
Jiografia, yes, geography.
Yeah. So kwenye solar system, mfumo wa jua, sijui system ya sayari zilivyojipanga, nafikiri tumemaliza.
Uncle Zack.
Kazia tu kwa walimu wako watakachoweza kujifunza, lakini pia umeweza kuwasikia wenzako watoto kabisa wadogo hawa. Nikikutajia umri wao utashangaa, pengine wewe unawazidi umri mwaka mmoja au miaka miwili. Tuhame huko Aunty Nene, tunaelekea kwenye usafi wa mwili.
Wahitimu bwana nao wakaamua wasituache hivyo, kwamba hili ni jambo letu na sisi ndo tunahitimu na sisi ndo tunajua tunataka tuwaambie nini.
Jambo letu hili, wewe mnatambia nini?
Sisi mpaka tunahitimu haikuwa rahisi, ni kwamba tumesoma, tumestahili hiki tunachokihitimu siku hii ya leo, na wakaona wasituache hivyo hivyo, watufundishe japo kidogo, na wao wenyewe wakatupa mafunzo kuhusiana na usafi wa mwili.
Wa mwili.
Aunty Nene, niko msafi, napendeza, na ukija kwa karibu nanukia.
Yeah.
Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu ya usafi wa mwili.
Kuzingatia usafi wa mwili ambao
Uncle Zack, mwambie mtoto mzuri kwamba Aunty Nene ananukia jamani.
She smells good, ananukia vizuri sana. Na hivyo ndivyo ambapo wewe mtoto unatakiwa.
Yes.
Mtazame anti yako Nene amesuka vizuri, amependeza, simple tu, hahitaji gharama nyingi. Na wewe pia wanaita pussycat.
Pussycat.
So amependeza sana, na watoto pia walio graduate na wameweza kutupa huo ujumbe pia walipendeza sana. Walivaa rangi kama hii kidogo, sema imepauka kidogo.
Rangi kidogo inaendana na hii, kidogo imepauka.
Yenyewe iling'aa zaidi, pinki fulani, walipendeza sana na wakahakikisha kwa sababu wamependeza, basi wanahakikisha wanakupa mafunzo ya kuzingatia personal hygiene, kuzingatia usafi wao wa mwili.
Yes.
Auntie Nene, ukiwa unaoga ni vitu gani unazingatia, inabidi mtoto azingatie awe navyo kabla hajaoga bana, niwe na nini, niwe na nini, niwe na nini.
Ehe, kabla hujaingia bafuni kuoga, hakikisha kwanza una taulo lako zuri ambalo ukitoka kuoga utajifutia. Alafu hakikisha una maji. Kama ni msimu wa baridi, hakikisha maji yako sio ya baridi sana, yawe tu ya uvuguvugu au kwa namna ambayo hautopata magonjwa. Alafu hakikisha una sabuni nzuri, sabuni ya kuogea jamani. Kuna sabuni za kuogea siku hizi, kuna sabuni za kuoshea vyombo, kuna sabuni za kufulia na kuna sabuni za kuogea.
Na kuogea.
Hakikisha unatumia sabuni ya kuogea. Mwambie mama, mimi nataka sabuni ya kuogea na sabuni za kuoshea magari.
Na sabuni za kuoshea magari.
Usije ukachukua sabuni ya unga, mtoto mzuri, ukaenda bafuni, utapauka.
Ehe.
Auntie Nene amesema utapauka, usifanye hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo hakikisha una sabuni, una maji yako safi, una taulo lako. Kama bado hujaswaki, unaweza pia ukachukua mswaki wako, hakikisha umeweka dawa vizuri, unaswaki vizuri kabisa kila sehemu bila kusahau sehemu ya ulimi. Watoto wengi tunasahau sehemu ya ulimi.
Kabisa. Ulimi
Jamani, ulimi ni muhimu sana.
sana.
Sio enda kasugue meno. Ukiambiwa kaoshe, kasugue mdomo au kapige mswaki, hakikisha unafika hadi kwenye ulimi.
Ulimi. Na sio ulimi tu, watoto tunapenda kupiga mswaki meno ya mbele tu, umeshamaliza cha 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 cha. Na tuchukue muda kidogo, at least hata dakika 3 mpaka 5 kupiga mswaki. Mpaka huku meno ya juu, meno ya juu huku, huku mbali, meno ya makubwa ya huku pembeni, hakikisha umeyapiga vizuri. Sio tu hapa mbele ili ukikenua hivi, mami, mami, look, I look good. Unaona tu meno masafi ya mbele, kumbe kwenye ulimi na meno ya huko mbali mambo si mambo.
Hakuna hygiene, yes.
Hakuna hygiene nzuri. So zingatia mwili, ukiwa na afya bora, kipengele kitakachofuata kule mbele cha michezo utakifanya vizuri kwa sababu umezingatia mwili.
Ndio.
Kwa hakikisha mwili wako safi, unanukia, umeoga vizuri, kama unaweza kuoga mara mbili, safi vizuri, mtoto mzuri, kama una vyote, yani kuzingatia tu usafi wako mwili umeweza kwenda vizuri.
Moja kwa moja sasa hivi tumeona kabisa na tumejifunza mengi. Uncle Zack pamoja na Auntie Nene hapa tumefafanua yale ambayo tulipata mafunzo kutoka kwenye shule ya Green Apple. Na bila kupoteza wakati, tuende kwenye kipengele gani, Uncle Zack?
Hadithi kutoka kwa Odo Sizia, hadithi kutoka kwa mtaalam, hadithi kutoka kwa fundi wa zama za kale.
Yes.
Wewe
Ukisikia tu hadithi hadithi
hadithi njoo, uongo njoo, utamkolea.
utamkolea, unakutana naye Odo Sizia.
Sizia.
Haujambo mtoto mzuri, karibu kwenye kipengele pendwa cha hadithi na mimi Odo Sizia. Leo kwenye hadithi yetu inaitwa Tai pamoja na Kobe. Hapo zamani za kale kwenye msitu mkubwa sana kulikuwa kuna kidimbwi. Katika kidimbwi hicho cha maji alikuwa akiishi kobe. Lakini kwenye huo msitu alikuwa hayuko kobe peke yake, kulikuwa kuna wanyama wengi wengi, lakini pia kulikuwa kuna ndege tofauti tofauti, akiwemo na ndege tai. Tai ni ndege mkubwa mwenye mabawa makubwa na ni ndege ambaye anaweza kupaa na akafika kwenye anga la juu sana, tofauti na ndege wengi tofauti tofauti kama vile kunguru na ndege wengine unaowajua wewe. Kwa tai ni ndege mkubwa na mabawa makubwa, lakini huwa anaruka na kufika kwenye paa la juu sana. Kobe akawa akiishi kwenye kile kidimbwi, lakini siku zote za maisha yake alikuwa akiishi kwa kutamani au kwa kuwa na ndoto ya siku moja na yeye awe anapaa kama wanavyopaa ndege wengine, na hasa hasa alitamani kupaa na kufika anga la mbali kama vile ambavyo alivyo rafiki yake ndege tai. Siku moja akati kobe amejipumzisha kwenye kidimbwi pembeni, akaja tai na mazungumzo yao yakawa kama ifuatavyo. Kobe akasema, rafiki yangu tai, natamani na nina ndoto ya kupaa na kufika anga la mbali kama vile ambavyo wewe unapaa. Tai akamjibu, hahaha, rafiki yangu Kobe, wewe hauna mbawa, utawezaje kuruka? Inahitaji kuwa na mbawa ili kuweza kuruka, na inahitaji pumzi na mbawa kubwa sana kuweza kuruka kwenye anga la mbali kama mimi ninavyoruka. Kobe akahuzunika na kusikitika. Ah, rafiki yangu tai, mimi natamani kuwa kama wewe au kama ndege wengine wanaoruka. Nifanye nini ili niweze kuruka? Tai akamwambia, rafiki yangu Kobe, Furahia na uenjoy kuwa kama hivyo ulivyo. Acha kutamani kama mimi nilivyo au ndege wengine walivyo, kwa sababu hivyo ndivyo ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kobe akamwambia, hapana Tai, wewe ni rafiki yangu, naomba siku moja na mimi unibebe ili unavopaa tuwe pamoja, na mimi ni enjoy niweze kuona anga la juu, dunia inaonekanaje. Kweli siku moja tai akafurahia na kukubali, akamchukua rafiki yake na kuungana naye, akambeba, ila akamwambia, tutakapofika juu uwe mvumilivu, hewa haiwezi kuwa ya kawaida, na muhimu zaidi usiniruhusu nitoe makucha yangu, kwa sababu nikitoa makucha nitakudondosha. Wakaruka siku hiyo na akambeba rafiki yake Kobe, wakaruka na kufika anga la mbali. Kadri walivyokuwa wakiruka ndivyo ambavyo Kobe alivyokuwa akifurahia na kuenjoy na kuona jinsi gani dunia inaonekana ukiwa kwenye anga la juu. Wakaruka na kufika mbali sana. Wakiwa kule juu, Kobe akasema, rafiki yangu Tai, kweli wewe unafurahia maisha. Kwa nini mimi sijaumbwa ndege kama wewe nikaweza kuruka juu? Tai akamwambia, rafiki yangu Kobe, furahia na ukubali kubaki kama ulivyo. Kadri walivyokuwa akiruka na kufika mbali ndivyo Kobe alivyomwambia, tai, au kama vipi niachie niweze kuruka mimi mwenyewe, naona kama naweza. Kweli bwana. Tai akasema, sawa rafiki yangu, na kuachia tuone kama utaweza. Akamwachia Kobe, akafurahi kwa sababu alivyokuwa juu akawa bado anapepea na kujiona kama anaweza kubakia kuruka kwenye ile anga. Akasema, hey, nitizame na mimi ninapaa, na mimi ninapaa. Lakini baada ya muda mfupi akazidi kushuka chini na kuanza kudondoka na kupiga yowe kubwa, nadondoka, nadondoka. Mwisho wa siku akadondoka mpaka chini na lile gamba lake likapasuka pasuka vipande vipande. Na ukimchunguza Kobe mpaka sasa hivi gamba lake ni kama lina vipande vipande na alama. Zile alama ni kwa sababu hakumsikiliza rafiki yake Tai. Tai akashuka chini kwenda kumwangalia rafiki yake Kobe. Alivyoshuka akamkuta ameumia, lakini bado ana maumivu makubwa. Kobe akamwambia Tai, rafiki yangu, nisamehe. Ni kweli nilikuwa natamani kuwa kama wewe, lakini kumbe mimi siwezi kuruka kuwa kama wewe. Na Tai akamwambia, hata mimi siwezi kuishi majini kama vile ambavyo wewe unaishi, siwezi kuogelea kwenye maji kama vile ambavyo wewe Kobe unaweza kuogelea, na muhimu zaidi, siwezi kutembea kwa mwendo wa upole na taratibu kama vile ambavyo wewe unatembea. Lakini pia mimi kama ndege siwezi kuficha kichwa changu kwenye jumba kama vile ambavyo wewe unaweza kuficha kichwa chako. Mimi na wewe ni marafiki, lakini tumeumbwa tofauti. Wewe umeumbwa kobe na mimi nimeumbwa ndege. Kila mnyama anatakiwa afurahie vile ambavyo alivyo. Kobe kutokea hapo akawa amejifunza na akasema, rafiki yangu Tai, kuanzia sasa mimi nitakuwa nakusikiliza na nitafurahia hivi nilivyo. Nakubali kwamba siwezi kuwa kama wewe na siwezi kuwa kama mnyama mwingine yoyote. Mimi pia nina upekee wangu. Kama ambavyo ilivyo wewe umebarikiwa kuruka na kufika anga la mbali, ndivyo ilivyo mimi nimebarikiwa kuishi kwenye nchi kavu, majini, lakini nimeumbwa na jumba ambalo nyakati za hatari ninaweza kuficha mwili wangu na nisiweze kudhurika. Kwa hiyo kila mnyama, kila ndege ana kitu ambacho alichobarikiwa. Mtoto mzuri, umejifunza nini kwenye hadithi yetu ya leo? Natumai kuna mengi ambayo umejifunza, lakini kikubwa tunatakiwa tujue sisi kama binadamu tumeumbwa tofauti na kila mtu ana kitu alichobarikiwa nacho. Kila mtu ana upekee ambao uko ndani yake. Kila ambacho wewe unaweza kukifanya kipekee, sio kila mtu mwingine anaweza kukifanya. Inawezekana wewe umeumbwa ni mfupi, lakini kuna mwingine ameumbwa mrefu, kuna mwingine ni mnene, kuna mwingine ni mwembamba, kuna mwingine ana kichwa kikubwa, mwingine ana kichwa kidogo. Kila mmoja wetu aridhike na vile alivyoumbwa, kwa sababu hayo ndo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na huwa hatuchagui kwamba nataka niumbwe vipi, Mungu ndo anaamua. Tunapodhihaki maumbile tulioumbwa na Mwenyezi Mungu, maanake tunakuwa hatuheshimu mamlaka ambayo ni Mwenyezi Mungu. Kwa kusema hivyo, jifunze kuwakubali watu na namna vile walivyo. Usiwadhihaki kutokana na maumbile yao, lakini pia usitamani kuwa kama fulani, kwa sababu Mungu hakukosea kukuumba hivyo ulivyo. Furahia, kikubwa jichunguze, jiamini na tafuta upekee wako uko wapi, nafanya kile ambacho mwingine hawezi kukifanya. Mpaka wakati mwingine, niite Odosizia. Bye.
Yes, nina imani kwamba umefurahia hadithi kutoka kwa Odosizia. Umejifunza, umeburudika. Je, umejifunza nini? Niambie Aunty Nene, mimi nimejifunza 1, 2, 3 kupitia namba 0748188229 au mwambie Uncle Zack kupitia namba.
Yes, pia 07562331 90. Tuandikie Odosizia katika mambo yote aliyokusimulia leo, katika burudani nzuri aliyokupa ya zama za kale. Umejifunza nini humo? Yes, Aunty Nene, tumeweza kufanya mambo mengi, hadithi tumeshamaliza, mafunzo pia tumefanya, kichwa kimesha kuwa kimejaa vitu fulani vya solar system, mausafi ya mwili. Haya, mtoto ameshaoga na ameshasoma solar system. Anahitaji kufanya nini?
Sasa hivi mtoto mzuri anahitaji kufurahia vibonzo. Kitaalam kwenye lugha iliyokuja na meli tunaita cartoons kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, Tanzania Institute of Education. Kule utaburudika, utaelimika na kama kawaida utafurahi. Twende tukaone wana jambo gani kwa ajili yetu siku ya leo.
Unajua mume wangu, kiukweli sisi tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanatimiza ndoto zao.
Kivipi mke wangu?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na TAMISEMI kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania wameandaa vipindi kuanzia awali, msingi mpaka sekondari.
Ndiyo.
Ndiyo.
Safi sana.
Kwani bure tu tunaekea wanajifunza.
Basi chukua remote mke wangu, awekee bwana watoto. Ndoto lazima zitimie.
Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
When we wake up in the morning, we have to greet our parents. Hello, father, hello, mother, that's a good behavior. When we wake up in the morning, we have to greet our parents. Hello, father, hello, mother, that's a good behavior. When we walk on the street, we have to greet people. Hello, sir, hello, madam, that's a good behavior. When we walk on the street, we have to greet people. Hello, sir, hello, madam, that's a good behavior. When we go to school, we have to greet our teachers. Hello, teacher, hello, teacher, that's a good behavior. When we go to school, we have to greet our teachers. Hello, teacher, hello, teacher, that's a good behavior.
I hope you're fine, dear children. Did you listen to the song carefully?
Yes!
Okay, stand up now. Let's sing together.
When we wake up in the morning, we have to greet our parents. Hello, father, hello, mother, that's a good behavior. When we wake up in the morning, we have to greet our parents. Hello, father, hello, mother, that's a good behavior. When we walk on the street, we have to greet people. Hello, sir, hello, madam, that's a good behavior. When we walk on the street, we have to greet people. Hello, sir, hello, madam, that's a good behavior. When we go to school, we have to greet our teachers. Hello, teacher, hello, teacher, that's a good behavior. When we go to school, we have to greet our teachers. Hello, teacher, hello, teacher, that's a good behavior.
Well done. You sang very well. Okay, clap hands for yourselves.
A. A.
Children, the song told us that we should greet each other, okay? Do you know how to greet people who are older than you?
Yes.
Very good. When you wake up in the morning, how do you greet your mother?
Good morning, mother.
Very good. When you greet your mother, you say, "Good morning, mother." Aha. And how about your father? How do you greet him?
Good morning, father.
Good. You greet your father, "Good morning, father." Well done, children. When I wake up in the morning, I also greet my brother and sister, saying, "Good morning, brother. Good morning, sister." Yes. I hope now you know how to greet elders, right?
Yes.
Okay, children, stay where you are. I'm going to tell you a very good story about greetings, all right? Story, story.
Story come and make their life sweet.
Once upon a time, there were children who did not know how to greet each other. One day, when they were going to school, they passed an old man without greeting him. The old man was very surprised, and he called them, "Children, come here." So they went back to the old man. He asked them, "Why are you passing without greeting? That is not a good manner. Okay, children? Now let me teach you how to greet people." So the old man sat down with them and he said, "Greeting each other is very important. It shows good manners. So don't pass someone without greeting him or her. If it is morning, you say good morning. If it is afternoon, you say good afternoon. And if it is evening, you say good evening. I think now you know how to greet people, all right? Okay, children. Remember, greetings are a sign of a good manner." Then, children thanked him. And this is the end of my story. Children, have you heard what the old man told them?
Yes!
Yes, greeting each other is a sign of a good manner. When you meet people, you are supposed to greet them. How do you greet them? Eh?
Good morning.
Yes, you're supposed to say good morning, good afternoon, or good evening when you greet people. All right, children?
Yes!
Children, now let us sing this song.
When we wake up in the morning, we have to greet our parents. Hello, father, hello, mother, that's a good behavior. When we wake up in the morning, we have to greet our parents. Hello, father, hello, mother, that's a good behavior. When we walk on the street, we have to greet people. Hello, sir, hello, madam, that's a good behavior. When we walk on the street, we have to greet people. Hello, sir, hello, madam, that's a good behavior. When we go to school, we have to greet our teachers. Hello, teacher, hello, teacher, that's a good behavior. When we go to school, we have to greet our teachers. Hello, teacher, hello, teacher, that's a good behavior.
I hope you have enjoyed the song, right? Children, I hope now when you meet with people, you will greet them. It is very important to greet people when you meet them, okay?
Yes!
Thank you, children, for listening. Today, we are going to end here. Until next time, bye! Children who are watching and listening, it's raining outside. Do you hear it?
Yes!
Do you hear the sound of thunderstorms?
Yes!
Pa! Pa! It's all right. Do not be afraid of it, okay? Now I feel very cold. I am shivering. Let me put on my sweater. I will then tell you a story. Is that all right?
All right.
I am okay now. How about you? It's raining here. Don't you feel cold?
No, I'm not.
What about others?
We feel cold.
Oh, do you know why?
No, we don't.
All right, children. Now, let us sit down and listen to the story, okay?
Once upon a time, there was a mother and her child.
One day the child was going to school. On the way, heavy rains fell and the poor child got wet. So the child started to feel cold and shivered. The child went back home and the mother helped him to put on his sweater and rain boots. She also gave him an umbrella to protect him from rain. After that, the child went back to school and the story ended.
Children, did you like the story?
Yes!
Okay, thank you. When the child was wet, what did the mother do? Can you tell me?
She helped him to put on sweater.
Good! His mother helped him to change clothes and gave him a sweater to protect him from cold. Okay? When you get wet, what do you do?
I put on a sweater.
Yes, you have answered it very well. When you are wet, change your clothes and put on a sweater. Now I want to teach you a very nice song. Then we will sing it together, all right?
Yes!
Okay, now listen to this nice song. Eh?
Rain, rain, rain is very cold today. Thunderstorm, thunderstorm is very cold today. Mom, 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 it's very cold today. Boots and umbrella, I need them for today. Now I am ready to go to school today. Now I am ready to go to school today. Rain, rain, rain is very cold today. Thunderstorm, thunderstorm is very cold today. Mom, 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 it's very cold today. Boots and umbrella, I need them for today. Now I am ready to go to school today. Now I am ready to go to school today.
I hope you have listened to the song carefully. Today we have learned that on cold and rainy day, people wear sweaters, trousers, heavy clothes with long sleeves and boots. They also carry umbrellas with them. Now, children, can you tell me, what do people wear on a very hot day?
They wear light clothes.
Good. Can you mention them?
Dress, skirt and shirt.
Well done, children. You have answered very well. It's true. During hot weather, people wear light clothes with short sleeves in order to reduce heat. Very good. Clap hands for yourselves, please. 3 times.
A! A!
I hope now you know acceptable clothes according to weather conditions.
Yes!
Right. Now tell me, what do we wear during a sports session?
T-shirt and skirt, tracksuit and sport shoes.
Very good. Sportswear includes pit shorts, t-shirts, and sports shoes. How about school uniforms?
Shirt and skirt. Dress and t-shirt.
Shirt and shorts.
Very good. School clothes are uniforms which children wear in school. You know them, right?
Yes!
And those are shirts, skirts, shorts, shoes, and socks. Thank you very much for watching. And this is the end of our lesson for today. Until next time, bye!
Bye!
Yes, umeweza kuburudika bila shaka na vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Hapa sisi huwa tutii neno kwa sababu hawa wamemaliza, umeburudika, umejifunza, lakini pia umepata hadithi nzuri kutoka kwa Taasisi ya Elimu Tanzania. Na bila shaka umeweza kufurahi hadithi hizo nzuri, na leo tumeamua kuwekea hadithi ya Kiingereza kwa sababu tumeamini za Kiswahili zimeshakuwa nyingi sana. Hivyo leo Kiingereza kidogo tuweze kupolish, tunoenoe kidogo na wewe uwezo wako kwa communicate au kuwasiliana kwa lugha hiyo, na naamini baada ya muda mfupi tu utakuja kusema kweli anko zake na Aunty Nene na Taasisi ya Elimu Tanzania pamoja na TBC2 yote mmeweza kutupa jambo zuri sana na tumeweza kuweza kuimprove katika kucommunicate katika lugha yetu ya Kiingereza. So all the way kutoka sasa kwenye mafunzo, tumetoka pia kwenye mahadithi, vibonzo.
Kutoka kwenye mafunzo tukaenda kwenye hadithi, tukaenda kwenye vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, na sasa hivi ni ule wakati wote wa kila mtu ambaye anaupenda, favorite time ever.
Yeah.
Tunaelekea kwenye michezo, twenzetu.
Burudani na michezo.
They try to take me down, kumbaya. Not to see me succeed, kumbaya. They try to cheat me, kumbaya. They try to take my money, kumbaya. They try to tarnish my name, kumbaya. Character assassination, kumbaya. They keep on lying about me, kumbaya. Plotting against me, kumbaya. Oh, Lord, kumbaya. Oh, Lord, kumbaya. Oh, Lord, kumbaya. Oh, Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Hey, kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya.
Aha, twende. Ah, twi, twi, twi. Aha, makofi wote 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 wote.
Wait, I will be back.
I don't get a lot, God the way. And I don't pay my rent, God the way. They be one for my hand, but God the way. They be one keep my joy, but God the way. I say anything I do, na God the way. No, na God the way. No, na God the way, no. Anything I do, na God the way. No, na God the way. Thank you, my God, thank you today. And I thank you tomorrow. For your love, I thank you, my God. Oh, my, thank you today. Thank you, my God, thank you today. And I thank you tomorrow. You never disappoint, oh my God.
Asante, makofi mengi sana kwao. Wanaendelea huo kuondoka namna hiyo. Tuwapigie makofi mengi sana ukiwa wanatoka namna hiyo.
When I lose my job, I never worry. Because I know the plans are better. When the land don't come and no come my door. And I know today I got no money. And I cannot afford food for my kids. I know tomorrow Oh mama, thank you today. When I
Go. I want to flex my love. I want to bless. And I want to carry my love to a place she loves. I want to bless. And I want to carry my love to a place she loves. I want to flex my love. I want to bless. And I want to carry my love to a place she loves. I want to bless. And I want to carry my love to a place she loves.
Makofi mengi kwao. Asante kabisa.
Hey, kumbaya kumbaya my lord, wanaimbaje nene?
Kumbaya my lord, kumbaya.
Watu wamecheza pale, sijui wanafanya fanya hivi
Hey. Wanafurahi wenyewe, amapiano fulani kama inakuja inakataa chino wana
Hatari, watoto wameweza kudance, watoto wameweza kucheza, wameweza kuonyesha. Nyimbo zilikuwa nyingi tofauti tofauti na zote walikuwa wanaenda na rhythm yao. Ukija hivi tunaweka mguu hivi, tunaweka kule, ikija hapo tunaipokea. Yani vyovyote tu niletee watoto hawa.
Tunaipokea, tunaituliza. Vyovyote. Wale watoto bwana. Uncle Zack, ninasikitika kusema ya kwamba pamoja na kwamba wale ni watoto, kuna watu humu ndani wale watoto wanawazidi.
Sasa humu ndani manake hapa tupo mimi na wewe, tuna kamera person mmoja. Haya, sema nani sasa?
Sio mimi na wewe, yani huku TBC2 vipindi vyote tukijumlisha kina Lediana Lulu kwenye Kunani, tukiwajumlisha wale watu dimbani wote nzio wanafanya nao, ukijumlisha kina Shonga Lifa kwenye 2 DJs Night, yule ndo kabisa.
Maana naona unanisema sasa. Unanisema sasa. Tukijumlisha watu wote sijui Alpha Fazokan na yule ajui. Yule ndo.
Yani wale watoto kuna watu wanawazidi.
Haja the credible. Kama unawafuatilia hawa kwenye vipindi vingine, tunaamini hawa wote wewe unawazidi kucheza ukitaka tu kujifunza vizuri kutoka kwa wanafunzi ambao umewatazama wa Green Apple. Wanacheza vizuri sana kama ambavyo umeweza kuona. Na tunakusii tu mtoto, hicho ni moja ya kipaji na sasa hivi kinalipa. Bwana, mjua Chino Kid hao?
Mnamjua Chino Wanama? Mnamjua Chino Wanama?
Mnamjua? Anatengeneza pesa kwenye kucheza. Unaona, unamjua Angel? Yupo WCB.
Unamjua Angel Nyigu?
Anacheza vizuri kabisa pia. Madancers ni wengi sasa hivi wanatengeneza pesa. Kuna Mrs Energy anafanya vizuri. Kwa hiyo kama una dance unaweza kuwa unafanya kazi yako, lakini pia una dance unatupia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ina generate pesa.
Uncle Zack, na mimi ninapenda kucheza.
Ndio nilikuwa namaliza huyo.
Yaani isingalikuwa kwamba watoto wazuri ninataka mjifunze, mfurahie mafunzo na vibonzo na hadithi na michezo.
Yeah.
Mimi hata nisingekuwepo hapa. Ungenikuta huko mjini TikTok, mjini wapi huko kote nacheza. Stejini tu mimi kunengua kiuno, sio shida zangu. Wewe mtoto mzuri una kipaji cha kucheza, kama ndio hakikisha unajirekodi video yako fupi nzuri, unatutumia kwenye WhatsApp namba 0748188229. Sisi hapa tutakuonyesha hapa na watoto wenzako wapate kujifunza kupitia wewe, na pengine utacheza vizuri mpaka tutakuinua mpaka ufike matawi ya juu na wewe uanze kupata hizo hela.
Yeah.
Mzazi, mruhusu mtoto. Kuna akili za darasani, lakini pia michezo ni muhimu kwa afya zetu.
Kabisa.
Ndio.
Yeah, ni mengi sana ameweza kuelezwa. Tumetoka mbali sana kwenye mafunzo, tulikuwa tuna solar system.
Anza.
Yes, Tumejifunza vitu vingi sana kwenye kipindi kizima hiki, na sasa wakati wetu Unaelekea ukingoni kabisa.
Usafi wa mwili.
Tulikuwa tuna vitu vingi, solar system, lakini pia tulikuwa tuna usafi wa mwili, tukaelekea kwenye hadithi nzuri ya Odosizia. Natumaini umejifunza vitu vingi sana. Bila kusahau tukaenda kwenye vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, na hivi punde tumetoka kutazama michezo safi kutoka kwa wanafunzi hawa wa Green Apple. Na mpaka kufikia wakati huu sisi bwana hatuna la ziada. Usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii at TBC2 Online on Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine yote ya kijamii. Mimi natumia Zakcha Instagram, TikTok na Facebook, lakini andika Nene ENT kwenye akaunti yake ya Instagram, Facebook na Twitter. Mimi sina la kumaliza, nimemaliza yote leo hii, sina la kumalizia. Aunty Nene atamaliza na kwa pamoja tutaweza kuaga. Aunty Nene, cha kumalizia?
Cha kumalizia, tufuatilie, hakikisha unatufuatilia, lakini chini ya uangalizi wa mzazi.
Mzazi. Usitumie tumie tu simu.
Usitumie tumie tu simu bila mipangilio. Hakikisha mzazi unamwambia mama, dada, kaka, baba, naomba niingie, nataka nimuone Aunty Nene, unaandika pale Nene_ENT. Nataka nimuone Uncle Zack, unaandika Zack Cha pale Instagram. Unataka ufuatilie yote yanayoendelea hapa ndani, unaandika @TBC2 online. Ila mpaka sasa tumemaliza kila jambo. Tuwatakie wakati mwema mpaka muda mwingine.
Bye. Mwah.
I look to you in the darkest hour. I look to you in the time of trouble. You bring me hope and wash my tears away. I look to you, my friend, you the meaning of love. This world can be a better place if we started to care and stop being selfish in what we do. So brother, we got to move together. Sister, we got to fight together. Together we strong. My friend, that's the meaning of love. I look to you in the darkest hour. I look to you in the time of trouble. You bring me hope and wash my tears away. I look to you, my friend, you the meaning of love. Just like you look at someone, someone looks up to you, and they have the one quality to acquire. So friend, when I'm tired and weak, you're raised on my mind. Together we're strong. My friend, that's the meaning of love. I look to you in the darkest hour. I look to you in the time of trouble. You bring me hope and wash my tears away. I look to you, my friend, you the meaning of love. You and me can make life better. Beautiful world when we come together. You and me can make life better. Beautiful world when we come together. I look to you in the darkest hour. I look to you in the time of trouble. You bring me hope and wash my tears away. I look to you, my friend, you the meaning of love. I look to you.